Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na timu Zari hapa, wameweza kuandika ujumbe hapa kwenda kwa mwanadada Mange Kimambi.
Okay. Sawa sawa.
Ni hatari.
Ni moto.
Wanakachokonoaga kamange, kumbe hata kama kamenyamaza.
Wanakachokoza lakini moto wake moto wao wa kale kamdada wanakafahamu. Kakiamua sema afu kenyewe akawachambi hao wadogo wadogo sababu kanakupa ya time, sasa hawezi kupoteza muda wake kukupa nguvu wewe wakati kanaweza kakamfuata bosi wenu kakamchafua kanavyojua. Kwa hiyo wanakuwa sasa kaanza kumuondoa hata kipindi kile Paula amekajibu alisema ongeaga nini?
Kidogo anadili na wakubwa wenzake.
Kakamwambia kwamba sasa nataka nichambane na huyo mtoto mdogo huyu. Huyu sababu huyo angekuwa karibu naye ningemchapa tu viboko nikamwacha akaenda zake, lakini siwezi nikafikia hatua nianze kujibizana na mtoto mdogo huyu ambaye ninaweza kumzaa tena kuna piga mluzi. Siwezi kabisa kusumbuka na mtoto mdogo kama huyo. Umeona?
Mange Kimambi anasema Paula na mzaa.
Huko anapiga mluzi yani hata uchungu afili yani. Kwa hiyo hawezi kupambana na vitoto vidogo ambao avipe kiki au watu ambao hawajulikani. Kwa hiyo anapambana na watu ambao ni watu wazima wenzake ili kuweza kufikishana na sehemu ambayo mnataka.
Sasa bwana, hapa ni kwamba kuna DM hapa ambayo Zari Nation hiyo alikuwa anatumiwa na shabiki ambaye huyu shabiki anasema kwamba Mungu atuweke hai, baada ya miaka 3 tutamfanyia party Mange Kimambi hapa hapa Insta, anniversary ya miaka 10 ya kumchamba Zari the Boss Lady, na tumuulize achievements alizozipata.
Okay.
Anasema yani tuanze mapema kabisa. Itakuwa ni tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2024. Ndio mara ya kwanza Diamond na Zari kupostiana wakiwa kwenye ndege. Mange alicharuka hatari, akaja na mbonge wa gazeti anatukana. Kwa hiyo ikifika tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2024, anasema tumwambie atutumie mafanikio yake aliyoyapata ndani ya miaka 10 ya kumchamba na kumtukana Zari the Boss Lady, alafu tumfanyie anniversary hapa hapa Insta.
Kwamba umefaidika nini toka umeanza kumchamba Zari the Boss Lady, kitu gani umeshakipata mpaka leo hii upo hapa Mange Kimambi, tuambie umefaidika nini kumtukana Zari the Boss Lady. Kwa hiyo watu wanakumbuka, wanakumbukumbu ya.
Lakini mimi na
Watu wanaishi na kumbukumbu. Miaka 10 asili bado ni miaka 7 sasa, asili bado miaka 3 ikamilike miaka 10 wamfanyie kumbukizi sasa ya kumchamba Zari bila mafanikio yoyote. Umefaidika nini? Kwa hapo nataka kumwambia kwamba kumtukana mwenzako au kumkosoa mwenzako kama ina faida bora achane naye, kwa sababu unakuwa unatengeneza uadui wakati hupati chochote, hufaidiki chochote. Huenda anapata followers, huenda kipindi hicho kumtukana Zari hivyo akajipatia watu ambao walikuwa ni wanamchukia Zari ila wanakosa jinsi ya kumwattack, akawa Mange Kimambi akawa anawasemea, anajipatia followers. Labda followers hivyo kwamba kipindi naanza kumtukana Zari the Boss Lady nilikuwa na followers labda 200,000, sasa hivi nishafikia milioni 5. Kwa hiyo ndo ma achievement ambayo nimeweza kuipata toka kipindi hicho nimeanza kumtukana Zari the Boss Lady. Atawajibu, hakusaki majibu yule msomi wa mwenye degree 2 kabisa.
Ana degree mbili?
Yeah, ni ana masters yule. Wanamshika Mange wa mchezo mchezo.
Mange Kimambi.
Kasomea Bongo degree yake ya kwanza akaenda kuchukua masters Dubai. Unajua hata historia ya mdada wa taifa ndugu yangu. Kama gani wewe?
Wewe?
Mdada kasoma yule, usimchukulie poa. Yuko vizuri sana. Kwa hiyo atawajibu tu.
Degree yake ya kwanza kachukulia Bongo, ya pili?
Akaenda kuchukua Dubai. Ndo.
Ya kwanza Bongo hapa alichukua University of Dar es Salaam.
Ya akamaliza pale akaenda kule Mambele. Kwa hiyo yuko vizuri sana. Usimchukulie poa Mange Kimambi.
Kwa hiyo kumbe umbea wake ule ni wa kisomi.
Ya yule sio wale tu kama mtu anaamka tu asubuhi una bando lako unaanza kuchamba alafu level yako unaweza unachambana na Mange Kimambi mwenye level. Mimi nimesoma kama mmoja kuna anavyoimbaga, mimi nimesoma. Usilinganishe na upuzi wote hapa, mimi nimesoma mimi. Anafuata mpaka vyeti vyake. Usilinganishe mimi na Baba Levo, Baba Levo. Mimi nimesoma mimi. Baba Levo usinitajie jina la ajabu ajabu, Baba Levo ndo nani kwanza? Alafu jifanya hapo amjui, alafu kisha wakikutana wote peace, fresh kabisa. Kwa hiyo yuko vizuri dada watu kasoma yeye.
Bwana, huyu hapa akaja akasema kwamba ana stress za maisha, kumiliki mibabu isiyopostika sio mchezo jamani. Hivi mnadhani hapendi show off? Tatizo hapati kijana mwenzio afanye naye show off, anapata mibabu tu. Sasa kila mwenye mafanikio anananga tu. Anasema anachomiliki ni hiyo pochi ambayo Karume ananunua shilingi 10,000.
Nadhani ilikuwa mara ya kwanza kuingizwa katika duka la LV. Maana hata kukaa kote USA kuna maeneo Zari kafika yeye hajawahi kukanyaga. Anasema lazima apate muhaho.
Ana haha. Kwa maana kaa kote USA lakini kuna maeneo Zari kafika lakini Mange Kimambi hajafika. Inawezekana eh?
Huyu anasema kwamba apambane na kudanganya watu jinsi ya kupungua mili. Maana master yake ndo ilipoishia kusema watu mwishowe kwamba ndipo ilipoishia. Kazi yake ni kusema watu mwishowe, kaona hana issue tena, anasema anaelekeza jinsi ya kupungua mwili. Master Holder huyo. Dada mwenzie kwamba dada wenzie wana maofisi, wanaamka asubuhi wanaenda maofisini, mwisho wa mwezi akaunti zinasoma. Sasa yeye kaona kachunda, sasa anataka 3,000 sijui 30,000, aelekeze tule vipi tufanye vipi mazoezi atulie kwamba atulie jamani, anakera sana. Yeye ni kimbaumbau, hana msosi wa kula akashiba, anasingizia eti portable. Portable for who? For where? For what? Chefu.
Team Zari anajikuta kwamba kwa hiyo manake Mange kupungua vile kuonekana mwembamba na kutangaza dati chakula inakuwa ni sasa maskini hawezi kurudi Tanzania.
Hana chakula. Lala njaa. Nani?
Isazam analalaga popote barabarani, atakapopata tu mchongo wote wa kulala analala. Anaogopa kurudi Tanzania sababu serikali ameshaitukana. Kwa hiyo anaisha maisha magumu sana. Yaani ukimpitia barabarani anaenda kulala hata getini. Sasa tuanze kujibishana na Mange Kimambi, Mtu hana pa kulala.
Na naongeza mke wa tatu.
Lakini sa ana watoto wale. Watoto wapi? Yaani ukimwona siku na watoto wake ameenda kuomba hela kwa mume wake yule ambaye mwenye watoto ashanyang'anywa na watoto. Watoto watavumilia kulala nje. Sasa mwanakera ni hatari.
Mwingine sawa kwamba anasema anataka child support kutoka kwetu apambane. Anasema hata tuona ng'o amedoda, hakuna anayemsupport. Anataka child support kutoka
Kwa Tanzania indirect, sio direct. Hatari sana.
Sasa kwamba huyu fani jamani kajua kuniua huko DM. Mwenzake na anaumwa homa na mafua, yeye amekuja na miaka 10 ya Mange Kimambi kumtukana Zari the Boss Lady.
Okay.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.